Unajua sometimes naelewa haya maoni ya watu. Unajua ukikaa sometimes na mtu ambaye amekuwa ameishi katika hivyo vitu, kuna vitu anakupa. Edo alikuwa ananiambia sana, ananikanya mara kwa mara. Edo Kumwembe mara kwa mara alikuwa anikanya. Yeye nilikujaga tu na mimi na mtazamo wangu kwamba nimeutoa kile kinachofanyika Ulaya afu nakitaka haraka sana kifanyika hapa.
Kileta hapa.
Edo akaniambia, mdogo wangu sikiliza, mambo yako hayo ya project ambayo yako huko achana nayo. Yaani huku sisi tuna utaratibu wetu. Kubadilika huu itahitaji yani kitu kikubwa mno. Yaani imagine saizi unamwambia tu mshabiki kwamba sasa tunaanza kutengeneza timu taratibu. Unajua kwenye process ya kutengeneza timu kuna siku mtacheza vibaya, mtakula tatu, mtakula nne, mtafanya nini? Bana, msituambie. Lakini direction unajua inaonekana timu jinsi inavyotengenezwa kwamba hivi ndivyo tunavyotaka kucheza, tunahitaji wachezaji wa namna hii, ndio watakuwa wanafanya hivi kwa taratibu, ujue tuko on the process tunatengeneza timu. Kwa along the way mtapata matokeo bora na mkiwa mmetandaza kandanda la hali ya juu sana. Kuna siku pia mtatandaza kandanda zuri na mnachukua za vichwa vile vile. Na shida iliyokuwepo hapa, kuna baadhi ya timu zinaweza zika-afford kufanya hivyo. Kwa mfano, leo hii Singida Black Stars wakikwambia sasa tunaanza kutengeneza timu katika njia za namna hii, wanaweza waka-afford. Leo wanaweza wakala tatu alafu watu watawacheka hapo tu, kesho yake kila mtu kasahau. Lakini katika klabu ya size kama hii ya Simba, umwambie mshabiki bwana, wakati tunaitengeneza hapa, ujue yani katika hii barabara hii kuna madimbwi madimbwi. Kuna siku tutakula tatu hapa. Kwa siku pia tunaweza kukaa hata nne na timu nyingine yoyote tu, hata kama sio mtani. Sasa hebu hapana, hebu ngoja kwanza, subiri kwanza. Ndio utaratibu uko hivi. Huo alafu sasa issue inakuja. Nasri amesema hiyo inaenda kwa viongozi. Viongozi wenyewe wana huo uvumilivu wa kusema ngoja kwanza tuzibe masikio haya mashabiki, sisi tutakuja kuwapa hiyo furaha wanaoitaka, watakuja kuiona afu baadaye watasema kumbe viongozi mlikuwa mna jicho la mbali. Je, wenyewe pia wana uvumilivu? Kwa sababu wenyewe pia inaweza katokea katika matokeo mawili matatu, unaona kabisa kocha nini anachokifanya. Kwa mfano, ndio maana mimi nawapa credit sana viongozi wa Azam. Kirahisi mno Dabo asingefika Disemba easily, lakini wakasema you are our guy, you will do it, tunakusupport, utafanya hivyo. Wameona matunda yao mwisho wa msimu. Lakini pia bila kuwakosea heshima mashabiki wa Azam, kelele kwao hazikuwa nyingi, ni kwa sababu tu ya ile fan base yao. Kwa ikawa ni rahisi pia hata kwa viongozi kushikilia bomba, ni kusema okay, hata pressure yenyewe sio kubwa kivile. And then wamekiona kilichotokea kwa Azam. Kwa kumbe kocha ukimwamini, ukimpa muda, ni lazima kionekane. Lakini kwa hivi vilabu kinaweza kikaa kinaonekana, unaona kabisa kocha anachokifanya, kila kitu kinaonekana, muundo wa timu, style of play, aina ya wachezaji. Matokeo tu mawili matatu yani ya kisheki hivi, kila mtu anadeviate, anakimbia, yani kama la kwako hilo, la huyu, la huyu.
Oh yeah, George, sorry, kitu kimoja. Kwa tulipofikia hakuna tena shortcut ya hichi. Yaani hakuna tena njia ya mkato ya kusema uipite alafu usitumie muda kwenye kuijenga club.
Najua hiyo. Yani hiyo najua mimi Nasri, kwa mfano mimi matamanio yangu natamani yani hata makocha ambao wanapewa muda mrefu, 3 years contract, 4 years contract, kuna kuwa na a defined project.
Ehe, sasa
Hiki ndio tunachokifanya. Msimu wetu wa kwanza tunahitaji hiki, msimu wetu wa pili tunahitaji hiki, tunahitaji aina fulani ya wachezaji, investment kama inawezekana bwana, tunahitaji labda scouting network ya watu fulani fulani na fulani ambao watakuwa hivyo vitu vyote mimi navitamani, lakini baadaye nikaja kwenye reality kwamba tumefika huko, na sio tu tumefika, tunataka kwenda huko.
Kwa hiyo
Kwanza tuwe na hiyo nia, tunataka kwenda huko.
George, tunaizungumzia Simba. Simba wasipotaka kwenda huko, maana yake wataendelea kubaki walipo kwa ajili hii njia ambayo wameipita ndio njia ambayo imewakwamisha kwenye hii misimu mitatu. Walishafukuza makocha, walishafukuza wachezaji, walishasaini wachezaji kwa njia ambayo walikuwa wanaiona wao ni sahihi, ndio ya shortcut ambayo imewafelisha kwa hii misimu yote mitatu iliyopita. Kwa hiyo lazima wao wenyewe waangalie wapi ambapo walikuwa wanakosea. Kwa mfano ukizungumzia pressure ya mashabiki, viongozi wa Simba walivyomfukuza Robertinho, kuna mashabiki wengi wa Simba hawakukubaliana na lile. Waliona tu ni kama kutolewa mtu kafara, na ni kweli ilikuwa ni kutolewa mtu kafara. Kwa ajili Robertinho alishawapa structure.
Sports Arena.